Ni mifugo ambayo ukiiona utakumbuka umuhimu wake, kwani si nyama, si maziwa, si ngozi, vyote vyatokana na mifugo hii. Hata hivyo, hali si shwari kwa wanaoifuga katika mji wa Wamba, kaunti ya Samburu. Wafugaji hawa wamelalamikia vikali kutokuwepo kwa benki ya kuwahudumia, hususan wanapofanya biashara yao ya kuuza na kununua mifugo, wakidai ile iliyoko iko mbali, jambo linalofanya wengine wao kuamulia maajenti.
Unapatia mtu ambaye hakuna bango, unaona mtu anasema ni agent. Kwa hivyo tunaona risk.
Hii pesa hakuna nafasi ya kilalisha, hakuna.
Machungu ya kukosekana kwa benki yameshuhudiwa sana na watu ambao huenda Baragoi.
Tuko na M-Pesa Safaricom, lakini network ya Safaricom pia imekuwa na changamoto zake, imekuwa na shida ile, saa zingine unasikia kuna delay na vitu kama hiyo, na ile pesa ambayo wanaweza weka ndani ni pesa kidogo sana.
Wengi wa watu wanaposafiri kutoka Isiolo na Maralal huhofia sana kubeba pesa wakija katika mji huu wa Wamba, maanake wanafahamu kuwa eneo hili la Samburu Mashariki halina benki, kwa hivyo wanahofia kuporwa.
Ingawaje wanaweka kwa M-Pesa, wanaweka hapo kwa hizo benki za mitaani, lakini kuna kiwango kikubwa ambayo bado inawekwa mfukoni.
Ikiwa wazi kuwa wafugaji hawa huenda wasijiendeleze kutokana na hali hii, inakadiriwa kuwa kulingana na utafiti uliofanywa, kwa jumla wao hutembea na kati ya milioni 8 na 10.
Hata mimi niko na hiyo uoga, unaona, na hata nikitembea kwa barabara sana sana naona vijana wetu ni wadogo wadogo, na wengi wao wanatafuta njia pia ya kukula. Kwa hivyo tunaona pia sasa tukibeba hii pesa pia tuko hatarini sisi wenyewe kwa wenyewe, hatuna hata watu wengine tunaogopa kusema watu wengine watakuja, hatujai kupata wahisi kutoka nje.
Hata hivyo, ombi lao la kupata huduma za benki lingali hai, kwani kulingana nao ndiyo njia pekee itakayowezesha kupiga hatua za maendeleo. Victor Wetende, Citizen Nipashe.